Shalom shalom, ndugu msikilizaji, mtazamaji wa Bienve Ministries Online. Ninakusalimu kabisa na ninanyenyekea mbele za Mungu kwa ajili yako, yule Mungu ambaye ametujalia tena kuweza kuonana siku ya leo kwa njia hii ya mitandao ya kijamii. Ninaamini ya kwamba kuna jambo ambalo Mungu anaendelea kutenda katika maisha yako, na mimi kabisa ninamshukuru kwa mengi mengi kabisa, siwezi kuhesabu anayoendelea kunitendea na kunipa hata nguvu ya kuweza tena kusimama mbele zako siku ya leo. Kuna ujumbe mzuri sana ambao wa kukutia moyo, ujumbe mzuri sana wa kukusaidia kusonga mbele katika safari yako, katika maisha yako ya kila siku, katika kila jambo utakalolifanya. Na mimi ni maombi yangu ya kwamba Mungu akusaidie usonge mbele na isiwepo mtu yoyote au kitu chochote cha kuzuia au cha kukuharibia safari yako njiani, katika jina la Yesu Kristo. Haya ni maombi yangu. Acha tusome neno la Mungu katika kitabu cha Luka, Mtakatifu Luka, sura yake ya 7. Nitasoma mstari wa 11 hadi ule wa 16. Biblia inasema hivi: baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mji wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia, usilie. Akakaribia akaligusa jeneza. Wale waliokuwa wakichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakwambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema, akampa mama yake. Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametokea kwetu, na Mungu amewaangalia watu wake. Amen. Ujumbe wangu wa leo unasema ya kwamba unahitaji huruma ya Yesu maishani mwako. Wanadamu wanaweza kukuonea huruma, lakini huruma yao haiwezi kubadilisha hali yako. Wanadamu wanaweza kukupa pole, lakini ile pole yao haitajazia kile kitu ambacho kimepungua ndani yako. Unaweza ukawa umefiwa na watu, wakaja wakakuletea na pesa, wakakuletea na pole, wakakuletea maneno mazuri, wakavaa na sare, lakini haiwezi ikaziba lile pengo ya huyo mtu ambaye ametwaliwa. Unahitaji tu huruma ya Mungu, maana huruma ya Mungu inaweza ikakurejeshea vyote vilivyopotea. Huruma ya Mungu inaweza ikajaza pengo la mahali ambapo umepotezewa au umefiwa na mtu wa karibu. Huruma ya Mungu inatosha kujaza na ukasikia kwamba yule mtu bado yuko karibu yako. Huruma ya Mungu, nikwambie, inazidi yale makutano ya watu wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema watu walipofika katika ule mji, Yesu alipofika katika ule mji, kulikuwa mwanamke mmoja ambaye ni mjane, amefiwa na mume wake, ana pengo kwanza la kuachiwa na mume wake, alafu ameachiwa mtoto mmoja tu, na ule mtoto naye amefariki. Watu sasa wanamsindikiza, wale watu wa majirani, inawezekana wengine, inawezekana ni ndugu, wengine watu wanaofanya naye kazi, watu, kila mtu kwa nafasi yake. Sababu pia hata wewe katika jamii inayokuzunguka usikose watu, na ili neno nazoea kulisema sana, usikose watu, sababu wale watu utakapokuwa na shida ndo atakusaidia. Huyu mwanamke alikuwa na watu ambao walikuwa wanamsindikiza kuenda kuzika ule mtoto wake wa pekee ambaye amekufa, na wanampa pole. Inawezekana walikuwa naimba nyimbo za faraja, sababu zile nyimbo zinakuaga tu, utasikia kwenye msiba wanapiga nyimbo, wanasikia nyimbo za faraja, lakini sio kwamba ndio faraja kwamba itamfariji atasahau matatizo. Matatizo yako pale pale, sababu faraja ya mwanadamu ni ya mwanadamu tu. Unahitaji faraja ya Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wale watu walivyokuwa naenda, Yesu wakakutana na Yesu.
Jambo la kwanza ambalo walivyokutana na Yesu, Yesu alisimamisha ule msafara. Yesu akasema stop. Hii safari inaelekea wapi? Ilikuwa inaelekea makaburini. Safari ya hatima ya ule kijana ambaye alikuwa tegemeo la huyo mwanamke, mtoto wake wa pekee, lakini safari yake ilikuwa inaenda ishia kaburini. Na wewe inawezekana kuna safari ambayo umeanza, safari ya mafanikio ulianza vizuri, safari ya biashara ulianza, safari ya ndoa ulianza, lakini inakoelekea inaelekea mahali pabaya. Inakuelekea hiyo ndoa yako inaelekea kwenye divorce, inakuelekea hiyo biashara yako inaelekea kwenye kifo, inaelekea kufilisika, inakuelekea ile masomo yako hauna tena tumaini kwamba utaendelea kusoma namna gani, hauna tena ada, haujui utaendeleaje, inaelekea pabaya. Lakini acha siku ya leo ukutane na Yesu, maana ukikutana na Yesu mahali ambapo ulikuwa unaenda angukia shimoni, Yesu anasema stop. Na mimi ninasema kama mtumishi wa Mungu, simama hapo ulipo. Wewe ambaye ndoa yako ilitaka kuvunjika, haitavunjika tena. Hiyo pepo ya kutengana naisimamisha leo kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Ile biashara ilikuwa inaenda kufilisika, hautafilisika tena. Haijalishi hali ya kiuchumi ni mbaya duniani kote, lakini hali yako haitakuwa mbaya, maana ukikutana na Yesu hutaendelea kufa. Ukikutana na Yesu, kama ni magonjwa unarudishiwa afya. Kama ukikutana na Yesu, nikwambie, chochote ambacho kilikuwa kimekufa katika maisha yako kinafufuliwa kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Yesu akasimamisha ule msafara, akasema stop, mnaenda wapi na huyu kijana? Huyu kijana bado mdogo, hajamaliza hata sekondari, hajasoma hata chuo, hajakuwa hata injinia. Kuna watoto wengi ambao hatima yao inaenda kuishia pabaya. Wengine wameharibika kwa sababu ya madawa ya kulevya. Watoto, wazazi wamekata tamaa, wanaona kabisa basi afadhali hata nisingezaa. Ninasema kama mtumishi wa Mungu ya kwamba ule mtoto wako hataishia kwenye madawa ya kulevya. Ninasema ya kwamba miradi yako haitaishia kubomoka, maana Yesu amekutana na wewe siku ya leo. Yesu anasema stop, stop huo msafara wa mazishi. Bible anasema wakati Yesu akawakuta akamwonea huruma. Ninasema tena kwamba unahitaji huruma ya Yesu Kristo ndani ya maisha yako. Huruma ya wanadamu ilikuwa ya kumsindikiza asiende peke yake kumzika huyo mtoto. Huruma ya wanadamu, wengine walimletea pesa za rambirambi. Huruma ya mwanadamu ndio ile wengine walikuwa naimba nyimbo za kumtia moyo, za asahau stress, lakini tatizo liko pale pale. Huruma ya mwanadamu ndio ile watu wengine wamekuja na magari. Kuna watu wengine wana tabia mbaya, siku mtu akifa ndo anakuja na magari. Wakati alihitaji gari la kwenda hata hospitali hakulipata, akishafariki ndo anakuja na magari ya kwenda kusindikiza maiti. Ndio huruma ya mwanadamu. Lakini Biblia inasema Yesu akamwonea huruma yule mwanamke. Na leo Yesu anakuonea huruma, ndugu yangu, dada yangu naye lia, Yesu anakuonea huruma. Hauhitaji huruma ya wanadamu, hauhitaji huruma ya majirani, hauhitaji huruma ya bosi wako, unahitaji huruma ya Yesu. Na mimi ninakuombea leo, acha Yesu akuonee huruma. Acha Yesu akuonee huruma katika hayo unayopitia, katika hizi changamoto unazopitia. Acha tu huruma ya Yesu iwe pamoja nawe. Ninamwomba Yesu akuonee huruma siku ya leo, maana Yesu alipomwonea huyu mwanamke huruma, akagusa lile jeneza, akasema, watu wakamwambia ameshakufa Bwana, hapa ndo kaburi imeshachimbwa huko. Yaani kule kuna watu tayari wanaandaa mazishi, wengine wameshavaa na uniform, lakini Yesu akamwambia yule kijana, inuka. Hey, my God, my Lord. Na mimi ninasema inuka siku ya leo, inuka, biashara yako iinuke, ndoa yako iinuke tena, watoto wako wainuke, afya yako iinuke, nguvu zako, yani kila kitu kilichokufa kwenye maisha yako kiinuke siku ya leo, maana huruma ya Yesu inatosha kuinua chochote kilichopotea. Huruma ya Yesu inatosha kurudisha chochote kilichoharibika. Huruma ya Yesu inakirudisha vizuri. Haijalishi umekufa kwa hali gani, inawezekana uchumi yako imekufa. Acha huruma ya Yesu ikufufue leo. Acha huruma ya Yesu ifufue biashara yako leo. Acha huruma ya Yesu. Kuna vitu vingine unavisikiaga tu kwa wengine, hujawahi kuviona, hujawahi, unaotaga tu ndoto kwamba nitafanya hiki, lakini haujui kama ile ndoto yako itatimia. Acha huruma ya Yesu itimize ndoto zako. Acha huruma ya Yesu itimize maono yako. Acha huruma ya Yesu ikufikishe mbali, ikupeleke kwenye destiny yako katika jina la Yesu Kristo. Yesu Anapokutana na mtu, nikwambie, anasimamisha safari ya upotevu, anasimamisha safari ya mazishi, anasimamisha safari ya maporomoko. Yesu anaisimamisha. Ukikutana na Yesu kuna vitu ambavyo lazima visimame kwenye maisha yako. Kuna matabia mbaya mbaya ambazo ukikutana na Yesu lazima ziishie hapo hapo kwenye makutano yako na Yesu. Kuna watu wengine ambao ni watu wako wa karibu, ni marafiki, lakini ni marafiki wabaya. Unapokutana na Yesu lazima ukubali kuachana na wale marafiki wabaya ambao hawatakuzuia uende na Yesu, utembee, hawatazuia safari yako na Yesu. Unapokutana na Yesu, nikwambie, kuna watu wengine wanakupigiaka mashangwe, wanakuwa na kuimbia imbia sababu wewe ndo mkuu wao, wewe ndo unawafanyaga vizuri. Lakini unapokutana na Yesu unasahau hata zile sifa za wanadamu, unaangalia kwamba hizo sifa sio za kwako, na wewe unakuwa miongoni mwa wale watu ambao watamsifu Yesu. Ndio kitu ambacho ukikutana na Yesu hutabaki kama ulivyokuwa. Lazima kuna vitu ambavyo ukubali kuvipoteza, kuna watu ambao lazima uachane nao ili safari yako pamoja na Yesu iweze kuendelea. Unahitaji huruma ya Yesu. Yesu alipomwona huyu mwanamke akamwambia kijana, inuka. Kijana, Biblia inasema kwamba akainuka. Sikia nikwambie ndugu yangu, huyu kijana alikuwa mtoto wa pekee wa huyu mwanamke mjane, lakini anaenda kuzikwa, anaenda kaburini. Sikia nikwambie, shetani hatafutagi kitu cha ovyo katika maisha ya mtu. Shetani ukiona wewe ndo kila siku unaanguka anguka kwenye dhambi, unaamua kuacha dhambi, tena unaanguka, unaamua kuacha usherati, kesho tena unaanguka kwenye usherati, unaamua kuacha kitu fulani, mara zote ujue ya kwamba shetani hatafutagi mtu ambaye hana kitu cha Mungu ndani yake. Shetani hatafutaki kitu kidogo kwa mtu. Shetani yani anafikia kugusa mtoto wa pekee wa huyu mama mjane. Inawezekana hata huyu mama hakuwa tena na wazazi, inawezekana hakuwa tena na ndugu, ndio shetani anatafuta tena amuumize hapo wakati ameshaumia. Shetani anatafutaga tu vitu vya gharama katika maisha yako, vile vitu ambavyo Yesu anavihitaji kwako, na ujue kwamba shetani pia anavihitaji. Sikia nikwambie ndugu yangu, acha kuwategemea wanadamu, maana wanadamu watakupeleka tu kwenye njia ya upotevu, wataenda kukuzika. Huyu kijana alikuwa anaenda zikwa kabisa, maana shetani ameshamuondolea mama yake mtoto wake wa pekee, ndio tegemeo lake, ndio mtoto ambaye angempandisha ndege, ndio mtoto ambaye angemfariji, angemletea wajukuu, angefanya familia iendelee kuwa kubwa, lakini anataka kuishia pale njiani. Hata wewe unapoona watoto wako wanaenda ovyo ovyo katika maisha, hawaeleweki, ujue kwamba ni shetani kuna kitu cha Mungu ndani ya wale watoto wako ndicho shetani anakitafuta. Na mimi nasema ya kwamba hakuna kitu ambacho shetani atapata kwa watoto wako. Watoto wako hawataharibikiwa, watoto wako hawatakuwa mashoga, watoto wako hawatakuwa wavuta bangi. Lakini hata kama wamevuta bangi, Mungu wa urejesho kama alivyomfufua huyu mtoto atawafufua watoto wako na watarudi kwenye njia katika jina la Yesu. Sikia sasa ndugu yangu, unapokutana na Yesu kila siku katika maisha yako, uwe msikivu kwa sauti ya Mungu. Hawa watu wasingesikia sauti ya Yesu, huyu mwanamke asingesikia sauti ya Yesu, huyu mtoto angebaki na angeenda kuzikwa, hatima yake ingeishia kaburini. Jua kusikia sauti ya Mungu katika maisha yako. Na siku ya leo tena, ndugu yangu, sikia, Yesu anapiga hodi kwenye mlango wa roho yako, anasema fungua, aingie. Akiingia ndani yako, chochote kilichokufa kitafufuka. Yesu akiingia ndani ya maisha yako, afya yako iliyopotea atairudisha. Yesu akiingia ndani ya maisha yako, nikwambie, hata akili zako ambazo zimechanganikiwa, umechanganikiwa sababu ya stress, mpe Yesu nafasi, umsikie Yesu siku ya leo na ufungulie mlango wa maisha yako aingie, na utaona mabadiliko katika maisha yako. Hilo ni jambo la kwanza. Ukitaka huruma ya Mungu ifanye kazi ndani ya maisha yako, lazima ujue kusikia sauti yake, sababu kuna wengi ambao Yesu amewahi kuwasikilia huruma. Kuna wengi hata hapo hapo unaposikia Yesu anakuonea huruma, Yesu anakuonea huruma, lakini usiposikia sauti yake na kuwa msikivu kabisa, hautaona mkono wake katika maisha yake, katika maisha yako. Jambo la pili ni kukubali kugeuka.
Kukubali kugeuka. Huyu mwanamke wakati Yesu aligusa jeneza, watu wengine wangekubali, wangesema hapana, tunaendelea na safari zetu, lakini walikubali kwanza kusimama na roho yao ilikuwa tayari kwamba hawataelekea tena makaburini. Huyu mwanamke alikuwa tayari ya kwamba Yesu akimwambia amemsikia, na alikuwa tayari kukubali kugeuka, kurudi nyumbani, sio kuenda tena kaburini. Kuna watu wengi wanaenda kwenye shimo, wanaenda kwenye upotevu. Sababu gani? Wamesikia Yesu kweli, wamesikia Injili kila siku, mnaendaga kanisani, hata hapo unanisikia, usinisikie kama mazoea, lakini ndugu yangu, kubali kugeuka. Ndio tuona impact ya hili neno ambalo linakufikia hapo, ndio tuona mabadiliko katika maisha yako. Wewe kubali kubadilika na kila kitu Yesu atakibadilisha katika maisha yako. Kubali kugeuka, ndio utaona huruma ya Yesu ikifanya kazi ndani ya maisha yako. Haya ni mambo mawili ambayo yatakusaidia huruma ya Yesu iweze kufanya kazi ndani yako, na Mungu akusaidie. Na mimi ninakuombea huruma ya Yesu siku ya leo ifanye kazi ndani ya maisha yako. Kuna vitu ambavyo umeomba Mungu, umeenda kuomba kazi, umeenda kuomba msaada kwa watu, lakini hawajakusaidia, hawana msaada yoyote kwako, hawawezi kukusaidia na chochote. Unahitaji tu kwamba Yesu akurehemu. Kumbuka kuna kipofu mmoja alikuwa anaitwa Bartimayo. Wakati watu walikuwa wanamfuata Yesu wengi sana, Bartimayo akapaza sauti yake akamlilia Mungu, akasema, Yesu Kristo mwana wa Daudi unirehemu. Hakulilia wale watu, jamani mnisikilie huruma, mumlete Yesu hapa, mumzuie Yesu asiendelee na safari. Hakuona watu, sababu wale watu walikuwa wanamnyamazisha, wanasema we acha kelele, wengine we kipofu unatuzuia tuendelee na safari yetu. Lakini ula alipaza sauti yake kwa Yesu, sababu Yesu akikuonea huruma kama alivyomwonea Bartimayo huruma, Bartimayo alipata kuona siku hiyo, hakubaki tena kipofu. Ninakuambia huruma ya Yesu inataka kukutembelea hapo sasa hivi. Huruma ya Yesu, ninaalika hiyo huruma kwa hali yako kama Bartimayo, upaze tu sauti yako, sema Yesu mwana wa Daudi unirehemu, na nikwambie huruma ya Yesu itakutembelea hapo. Inawezekana biashara yako kabisa iko mwisho, unaona kabisa mwisho. Acha huruma ya Yesu siku ya leo ikutembelee na biashara yako iweze kuinuka tena. Oh, kuna mambo ambayo yamekufa katika maisha yako, kuna mambo ambayo hayaendi tena sawa katika maisha yako. Ninakwambia hakuna mwanadamu anaweza kukusaidia. Huruma ya Yesu, ninaita sasa huruma hii. Tulia hapo ndugu yangu ulipo. Usimwangalie mwanadamu, usiangalie mtu. Ulienda kwa mtu ukamwomba msaada ukasema mbona huyu mtu hana roho ya huruma? Huyo mtu hawezi kukuhurumia. Yesu akikuhurumia watu, hata huyo mtu ambaye anakuonea atakuonea huruma leo, sababu Yesu huruma yake ndio kuu kuzidi ya mwanadamu. Baba yangu, ninakushukuru, ninakuita kwa ajili ya mtazamaji huyu Bwana, kama Bartimayo alivyokulilia akasema, Yesu Kristo mwana wa Daudi unirehemu. Baba, ninaomba rehema yako kwa ajili ya huyu ndugu ambaye ameacha kwanza njia yako, ameenda mbali na mapenzi yako Bwana. Ninaita huruma yako Bwana, ninakusii Yesu Kristo mwenye rehema na huruma nyingi, umsamehe huyu ndugu, umsamehe huyu dada, umsamehe huyu kaka, umsamehe huyu baba, umsamehe Bwana. Ukimtazama Bwana, usiangalie wingi wa dhambi zake, usiangalie wingi wa mabaya yake, lakini Mungu, tazama neema ya Yesu Kristo hapo msalabani, tazama hiyo damu iliyomwagika hapo Kalvari. Yesu Kristo, ninakusii Bwana, ukatazame hiyo damu yako uliyomwaga msalabani kwa ajili ya huyu ndugu, ukamtazame huu ugonjwa unamtesa pale msalabani. Bwana, ulisema kwa kupigwa kwako sisi tumepona, kwa kuteswa kwako Bwana sisi tumepona. Oh Bwana, ikumbuke rehema zako, ukumbuke huruma yako hapo msalabani, ukamrehemu huyu ndugu, ukamrehemu huyu ndugu, ukamrehemu huyu mtazamaji, ukamrehemu Bwana katika jina la Yesu Kristo, ukamrehemu huyu mgonjwa Bwana, huyu mgonjwa ukamrehemu Bwana, kama ulivyomrehemu huyo mgonjwa aliyeletwa na watu wanne wakatoboa nyumba wakatokea juu. Bwana, ukamwonea huruma na ukamponya, ukamwonea huruma huyu mtazamaji. Inawezekana anauguliwa na ndugu yake, anauguliwa na wazazi wake, anauguliwa Bwana. Oh Yesu Kristo, neema yako, huruma yako katika jina la Yesu Kristo. Oh ndugu yangu mtazamaji, wewe unayenitazama hapo, weka imani yako kwa Yesu. Huruma ya Yesu inakutembelea hapo sasa hivi. Huruma ya Yesu inakugusa hapo ulipo. Inawezekana una ugonjwa ambayo Umehangaika sana, huruma ya Yesu inakuponya muda huu ninavyoongea. Huruma ya Yesu, gusa hapo hapo ambapo unasikia tu maumivu. Kama ni ndugu yako anaumwa, kwa niaba yake weka imani yako kwa Yesu ya kwamba huruma ya Yesu inaenda kumuinua. Yes, huruma yako Yesu kwa ajili ya huyu mgonjwa, kwa ajili ya huyu ndugu anauguliwa na mzazi wake, anauguliwa na mama yake. Oh Yesu Kristo wa huruma, ukamrehemu sasa, ukamrehemu Bwana. Ninakuita, ninakusii Bwana kwa ajili ya huyu ndugu, umrehemu Bwana, umrehemu Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ona huyu ndugu mwingine amefukuzwa kazini, hana kazi tena, hana tena tegemeo lingine. Bwana ukamrehemu, ukamfungulie milango, ukamfungulie milango ya kazi, ukamfungulie milango ya biashara. Hii biashara inataka kufilisika Bwana. Bwana umrehemu, umrehemu, umuinue tena upya, umuinue tena upya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Sante Mungu wa rehema, sante Mungu wa huruma, sante Yesu Kristo kwa ajili ya neema yako. Katika jina la Yesu Kristo nakushukuru, amen.